Lakini shida ya Diamond mihemko. Lakini shida ya Diamond mihemko.
Eh?
Mihemko, ana panic mapema mno.
Diamond.
Na kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu tayari huyu mtoto alimfundisha mwenyewe, na huyu mtoto vitu vingi hakopi. Vitu vingi anavitoa kichwani mwake. Unajua huyu alikotoka ni tayari kale kaelimu kake kamemsaidia, ka darasa la saba hakika kamemsaidia, kwa sababu huyu si mtu wa pwani. Kwenye mziki Harmonize naweza nikampa nafasi ya kwanza, kwa sababu kwanza yule ni msikivu, sio jeuri kama Diamond. Ila ukirudi kwenye renki ya maisha na kiumiliki wa mziki ni Diamond. Sio, umeelewa vizuri? Lakini Diamond shida yake ni kupaniki. Machawa alionao ni wengi wenye kumpoteza, sio wenye kumjenga. Diamond angempata mtu mwenye kumjenga kisaikolojia na kumwambia bwana bosi, huku tunakokwenda tunapotea, twende huku.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Kweli kwamba Harmonize amempindua Diamond kwenye muziki, yani kwamba Diamond amepinduliwa na Harmonize kimuziki. Wewe unazungumziaje?
Diamond kuna sehemu akiona kwamba hapa nakwama, lazima ategemee watu.
Tegemee watu.
Lazima amtafute mtu gani anaweza kanipushi hapa. Kwa hiyo Diamond hakuangalia ni mshinde nani. Diamond anachokiangalia anapataje pesa kupitia mziki anaoimba. Asipokopi yote anakopi hata kidogo. Na ndio maana mashtaka yanakuwa mengi kwamba kwa nini kachukua nyimbo yangu, kwa nini kaniibia, kwa nini kaniibia kipande changu hivyo. Ni kukopi kopi tu, kwa sababu ukinizungumzia wasanii wa Bongo, yani aheri warudishe Msondo au Sikinde, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo zao hata kama za taratibu, lakini zinapeleka ujumbe kwenye jamii. Mtu ukisikiliza unajua kabisa kwamba hawa wameimba nini.
Sikinde hao.
Iwe Sikinde, Msondo, si umeelewa? Nani Otujazi, si umeelewa vizuri? Hizo ndo nyimbo ambazo mimi naweza nikazisikiliza mwanzo mwisho, lakini hawa mapenzi wameweka mbele kuliko maisha yao. Sasa hivi hakuna nyimbo inayogusa maisha katika wasanii wote wanaoimba.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hivi hakuna nyimbo inayogusa maisha.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa hivi ni mapenzi, mapenzi. Nani mgeni wa mapenzi? Mimi binafsi kwa umri nilionao nashukuru Mungu kwamba mimi sio mgeni wa mapenzi. Ila kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tu nahitaji na mimi nipewe ushauri ili niweze lakini ukizungumzia kiusanii Bongo hapa, kiusanii hapa bado. Kwa sababu wengi wanakopi na kupesti na ushindani umekuwa mwingi kuliko uhalisia wa maisha wanaoishi. Wengi wanaangalia pesa, hawaangalii wanaifundishaje jamii. Unapotaka kuimba kitu lazima uangalie jamii inayoniangalia. Nawezaje kupeleka ujumbe ili uwafikie. Wewe unanifundisha mimi mapenzi, mtu ana umri wa miaka 12. Ndio mwanzo unakuta watoto wanavunja ungo mapema kabla muda wao. Kwa sababu unafundisha kitu ambacho wao hawakutakiwa kusikia kwa muda huo. Au ingizeni hata mambo ya shule ili watoto wapende shule. Lakini unamkuta mtu anamuingizia mapenzi, mtoto wa darasa la pili la tatu anasikiliza nyimbo yako wewe, unamfundisha nini? Ina maana anahama kutoka shule sasa, anakufuata wewe. Unakuta mtu anatoa video, msanii mkubwa tu ambaye anapendwa na watu wengi, lakini anatoa nyimbo ya mapenzi, alafu ile video yani kama mtu yuko yeye na mpenzi wake chumbani, lakini tayari wanayaonesha kwenye video. Ina maana wewe na mimi na mwingine anaona, mtoto akiona ana copy zile anaenda kuonesha kwa jirani. Aibu anaingia nani? Si mzazi. Kwa hiyo sijaona cha kuweza kunishawishi katika wasanii wa Bongo. Sio Alikiba, sio Diamond, sio Harmonize. Bora afadhali kidogo ukinipeleka kwenye dance naweza nikakuelewa.
Swala la kushindana kati ya Diamond na Harmonize, ni nani ambaye unamuona kabisa hapa kama unamuogopa mwenzake? Yaani Diamond, Harmonize, nani ambaye anamuogopa mwenzake ama anamhofia mwenzake kwamba huyu jamaa atanishusha huyu, atanipindua?
Kwenye hofu nikiwaangalia Diamond yuko rank ya juu sana na anajulikana Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Kwenye hofu hapo.
Lakini shida ya Diamond mihemko.
Eh?
Mihemko, ana panic mapema mno.
Diamond.
Na kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu tayari huyu mtoto alimfundisha mwenyewe, na huyu mtoto vitu vingi hakopi. Vitu vingi anavitoa kichwani mwake. Unajua huyu alikotoka ni tayari kale kaelimu kake kamemsaidia, ka darasa la saba hakika kamemsaidia, kwa sababu huyu si mtu wa pwani. Yeye ndo kanyanyuliwa kimziki na Diamond. Lakini ukija kimfumo wa kimziki, huyu mtoto ana uwezo akatoa kitu yeye mwenyewe, akapewa ushauri kidogo tu, lakini Diamond akachukua ushauri mwingi kwa mtu, lakini ukakuta karibu nyimbo nyingi Sasa hivi wanashindana, nyimbo nyingi wanaimba kwa hanasa hanasa tu, hawaimbi kiuhalisia wa maisha kama nilivyokuambia. Mapenzi wameweka mbele, afu uhalisia wao wameuweka kuchafuana chafuana, skendo nyingi kuliko mziki wanaouendea.
Harmonize Konde Boy juzi aliachia nyimbo inaitwa Hawaniwezi. Harmonize anasema kwamba hakuna mwanamuziki Tanzania ambaye atashindana na mimi. Wewe umeonaje?
Hayo ni majigambo tu.
Hawaniwezi.
Hayo ni majigambo kama unavyomuona mke na mume ndani wakigombana, kila mtu anataka kumpima ubavu mwenzake, akiwashinda wanatafuta wazee. Ndio hayo wanayoyafanya hawa. Hawafanyi uhalisia sisi tunavyotaka mashabiki, wanafanya uhalisia kwa wanavyojisikia wao. Lakini mimi naiona ni kiki tu, kwa sababu wale hawana tofauti na wanasiasa.
Harmonize anasema kwamba kama ni ligi basi yeye ni La Liga.
Hayo ni maneno tu, kwani hata kangasi zimeandikwa? Kama ni ligi ni La Liga, ni kawaida. Kwani ligi ya Tanzania na ligi ya Uingereza si tofauti nchi tu, lakini kila mtu ana uwezekano wa jinsi anavyoishi, kwamba ligi yetu tunakwenda hivi. Hakuna mifumo ambayo inaweza ikafanana zaidi ya kufuata sheria tu.
Kwani Harmonize unampa nafasi ya ngapi? Harmonize namba ngapi?
Nafasi katika utungaji, katika uimbaji
kwenye muziki?
Kwenye muziki Harmonize naweza nikampa nafasi ya kwanza, kwa sababu kwanza yule ni msikivu, sio jeuri kama Diamond. Ila ukirudi kwenye renki ya maisha na kiumiliki wa muziki ni Diamond. Sio, umeelewa vizuri? Lakini Diamond shida yake ni kupaniki. Kitu kidogo tu kapaniki. Na ndio maana hata Alikiba wakati mwingine anakuwa anabaki hata mwaka mzima, anaweza katoa ngoma moja mwaka mzima inapigwa hiyo tu. Lakini akija kutoa chombo kingine kina hiti vile vile. Kwa sababu nini? Anakaa anajipangilia, kwa sababu Alikiba ni mwanazuoni. Yule amesoma madrasa, na ndio maana unamuona hateseki sana. Atapigwa madongo yote lakini hana mambo mengi. Lakini Diamond anakuwa na mambo mengi kwa sababu gani? Machawa alionao ni wengi wenye kumpoteza, sio wenye kumjenga. Diamond angempata mtu mwenye kumjenga kisaikolojia na kumwambia bwana bosi, huku tunakokwenda tunapotea, twende huku. Wewe unakuja kwa mfano kama kina Baba Levo wale. Wale wakati mwingine wanajiangalia wao wanapata nini. Hawaangalii huyu tunayemwambia tunatakiwa tumshauri nini. Wale wanaangalia kwa kuwa wanapata kitu au wanapata kafaida fulani, ka package. Hawaangalii kwamba huyu tunachokifanya tunampoteza au tunamfaidisha au tunamuingiza kwenye mfumo mzuri. Diamond kinachomharibia machawa alionao wanampoteza kwenye reli. Ila kinachomsaidia Diamond, dunia tuseme inamjua. Hicho tu. Lakini Harmonize watu walionao wako makini, na ndio maana kila siku yule mwamba akiwa kwenye reli Diamond lazima achanganyikiwe.
Harmonize
lazima achanganyikiwe Diamond, kwa sababu wanajua huyu mtoto vipi huyu. Na yule Diamond hataki Harmonize awe juu yake hata siku moja. Si umenielewa? Kama kazi hiyo alitakiwa afanye Alikiba. Alikiba ndo alitakiwa muonee choyo nani? Diamond, kwamba kwa nini Diamond awe juu yangu? Alikiba hakuhangaika na hilo. Yeye ameangalia masponsa yake wanamsupport vipi. Lakini Diamond ana masponsa kibao, lakini hajiamini katika tasnia yake ya muziki. Yaani anaenda vizuri, lakini mwisho wake anaharibu. Kuna skendo za kipumbavu kibao zinatokeaga. Lakini yani hakuna ule motisha kusema kwamba mimi kwa kuwa imetokea hivi niende hivi. Yeye akishambuliwa na yeye anashambulia. Sasa hiyo haitakiwi kwa msanii anayejitambua na mwenye uelewa. Hatakiwi kuwa hivyo. Hatakiwi kwenda hivyo hata siku moja. Wasanii wetu wa kibongo kwa sababu wameshazoea vita na maneno, kupandikiziana na kusemana vibaya, na ndio maana wamebaki hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi mashabiki tunafuata kiki zao hizo hizo, wanavyoenda na watu wanaenda hivyo hivyo. Leo katoa nini, katoa hiki, leo katoa nini, hivyo. Lakini ukisema kwamba katika mashabiki wote wasanii wote watatu hao, wakisema kwamba haya tukusanyane sasa mashabiki tuchambue nani anaimba vitu vya maana, kwa mimi binafsi sijamuona.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?